Mnanipa hela yangu au hamnilipi?
Sasa subiri, kijana wangu atakuja, tutakuja tujadili mimi na yeye, tuchakate tuone ni namna gani. Kama ni kukulipa basi tutakulipeni wewe, lakini kama basi mama, nyumba yenyewe unaiona hata wewe mwenyewe ulisema nyumba ya ukoo kweli.
Naondoka. Nikirudi sitokuja kama nilivyokuja leo.
Lakini dunia hii ikoje? Kule walinipuga, leo hii tena paka na hili pagala nalo.
Kaindi. Samahani, ninakuhitaji huku nje mara moja, nina mazungumzo na wewe.
Haya, nakuja. Ndio dada.
Karibu kae nyumbani.
Sawa.
Vipi?
Ah, safi.
Uko sawa?
Iko sawa kabisa.
Nakuona ulikuwa umepumzika.
Ya, ni kawaida, si unajua ninakuaga niko mwenyewe, kwa hiyo muda mwingi natumia sana kupumzika. Eh.
Pole kwa uchovu lakini.
Ah, kawaida tu dada, usiwaze. Ndio.
Sasa mimi nimekuja hapa na mazungumzo kidogo. Sasa hivi wewe umekuwa kama ndugu yangu, ni kama ndugu, ni mwanafamilia. Ni miezi kadhaa sasa imepita, tuko wote hapa nyumbani. Tangu ndugu yangu alipokuleta hapa nyumbani, na kuona tu wewe ni mtu wa kukaa nyumbani ndani peke yako. Sasa nimeona mimi kwangu mimi sio jambo zuri sana. Jambo ninalofikiria kwa sasa, unatakiwa na wewe uanze kazi, au unaonaje?
Ah, dada, kuna mtu anaweza akakataa kazi kweli? Na ukizingatia mimi ni wa kukaa nyumbani tu, nipo tu nimekaa. Sasa napotokea fursa kama ya kazi, kwa nini nisifanye? Kuna kazi inapatikana.
Asante, nimefurahi sana kusikia hivyo. Sasa mimi nilikuwa na balance kidogo kwenye akaunti yangu. Ninaona kwamba hiyo balance nilionayo nikaitoe ili nikupe na wewe uanze biashara au ufanye kazi yoyote inayowezekana. Si lakini nakumbuka uliwahi kusomea udokta.
Ya, ni zamani sana, pengine kichwa kilishakaa hakiko sawa, lakini ninaweza nikafanya tu kwa sababu ni kitu ambacho nimeshakisomea toka awali, japo kama changamoto zilizopitia pale katikati, lakini inawezekana.
Ah.
Eh.
Haya, sawa. Kwa hiyo nitakupa hiyo pesa uanze biashara au uanze hiyo kazi.
Kwanza dada tu niseme asante kwa sababu gani? Yaani tokea dada kanileta hapa nilikuwa yaani kiufupi sijitambui vizuri. Umenipokea leo miezi kama 4 nahisi niko hapa nyumbani. Sina neno zuri sana naweza nikasema kwenu, lakini niseme tu neno asante kwa sababu umenifanya kuwa familia. Naona mimi nikushukuru tu. Niko ndani.
Usijali.
Ah.
Sana.
Asante.
Ndio.
Sasa dokta ametoka hospitali kupima mwanangu anaumwa, nikaandikiwa hii dawa.
Anaumwa nini?
Anaharisha.
Okay, extromizing ya syrup. Sawa. Ana muda gani? Au ana umri gani?
Ana miezi 6.
Miezi 6. Okay, labda umeshampa labda dawa zingine.
Hapana bado.
Okay. Sasa nitakupa extromizing ya syrup, sawa?
Sawa.
Hii dawa kabla hujampa, sawa? Unatikisa, si ndio hivyo? Alafu kisha tikisa, unaona aka? Umesema na miezi 5, si ndio hivyo?
6 dokta.
Miezi 6. Sasa unampa milizi 5, sawa?
Sawa.
Ngoja nikuchoree hapa. Unaona?
Sawa.
Okay, usimzidishie, sawa? Milizi 5. Alafu nikuandikie usije ukasahau, sawa? Nikuandikie milizi 5 1 2 3. Utampa kwa kutwa mara 3 ndani ya siku 7, sawa?
Sawa. Haya dokta.
Okay, usisahau.
Shilingi ngapi?
Hiyo ina shilingi 3000. Hapa.
Haya dokta, asante.
Asante sana. Oh, karibu karibu.
Asante.
Ndio.
Dokta, nimetoka hapo hospital kupima afya yangu, majibu yamekuja, mimi ni mgonjwa wa UTI.
Ndio. Aha.
So nimeelekezwa hapo nije kwa dokta hapo unipatie dawa.
Nautia.
Jina yenyewe sijui, ila nimeandikiwa hapa. So unaweza kuona mwenyewe.
Dawa inaitwa Amoxiclav, sawa? Hii dawa ni nzuri sana kwako kwa sababu naangalia hii UTI yako hii kidogo imekomaa sana.
Kwa hiyo dawa ina shilingi ngapi?
Dawa kuna shilingi 10,000. Mbona hii hapa? Hii dawa. Hapa hii ni dozi
Dozi nzima kabisa.
ambayo utakuwa unatumia kwa kutwa moja mara mbili. Ina maana utatumia asubuhi na jioni, sawa?
Ndio.
Ndani ya siku 7.
Sawa, nimekuelewa dokta.
Sawa?
Usema 10?
Ya, 10.
Yeah.
Okay kabisa kwenye kafu. Usisumbuke sana. Karibu sana, jitahidi sana kutumia dawa kwa uaminifu, sawa?
Haya, nashukuru sana dokta.
Haya, haya, karibu sana.
Asante.
Ase, nyumba nimeiona. Ya.
Nyumba ni nzuri, wewe mwenyewe nadhani umependa.
Kiufupi tu nyumba ni nzuri, inapendeza machoni.
Sawa.
Ya hata kuitazama tu nadhani inavutia. Hebu twende kwenye main point. Hebu naomba kama tulivyokubaliana kule.
Nadhani Kinachobaki hapa
Nadhani tusiongee sana kwa sababu tayari nyumba ishaiona, mazingira yake inapendeza, inavutia. Hebu lengo kuu ni hati. Hebu naomba hati.
hamna shida.
Yeah.
Sasa
Ndio.
nadhani hati ya kiwanja hii hapa
Okay.
na hii hapa ya nyumba. Nadhani vitu vyote vimekamilika. Hati zako kuanzia sasa hivi ndo hizo hapo.
Sawa. Mbona jina kama sio la kwako?